Wakati tunamtambulisha Harmonize tumtambulisha kwa ukubwa, wakati tunamtambulisha Rayvanny tukamtambulisha kwa ukubwa sana. Wakati anakuja kila msanii, wakati tunamtambulisha tunatambulisha kwa ukubwa kulingana na muda huo. So lazima kama lebo muwe mnakuwa, mlichokifanya jana mkifika kesho kiwe mnakiongezea. So imefika na uzuri huu rais kwake amekuja katika wakati sasa sio tu Diamond na Babu Tale labda Salamu, lakini kuna Rayvanny, kuna Lavalava, kuna Mbosso, kuna Dalalini. So kila mtu anaweka nguvu yake hapa kuhakikisha Zuchu anafika. So imekuwa ni mzigo mwepesi kwangu mimi na timu tuliokuwa mwanzo ndogo. Kwa Zuchu imekuwa ni rahisi, anapata ushauri mara kwa Rayvanny anachangia hichi, Mbosso anasema hichi, Dalini anasema hichi, Lavalava anasema hichi. Kwa ndio maana inakuwa rahisi zaidi. Na tunaamini mwingine atakayefuata inshallah kutoka mtaani atapata ukubwa zaidi.
Speaking of that, wote wametambulishwa kwa ukubwa huo. Sometimes haifiki time ambayo unakata tamaa kwa sababu unawekeza, unatumia pesa, unatumia muda wako, una support, lakini mwisho wa siku zinatokea disappointment kama hizo ambazo wengi wanazijua zimetokea. Haikuvunji moyo, haikukatishi kuendelea kusaidia wengine kwa sababu ya yale ambayo yanatokea.
Usifanye jambo kwa kutaka mtu akushukuru. Fanya jambo kwa kutaka kubadilisha maisha ya mtu. Ndio ile lengo kubwa. Mimi nimetokea mtaani, kuna watu walinisaidia, wengine niko nao, wengine siko nao pia. Lakini kupitia wao wamebadilisha maisha yangu, na mimi jukumu langu ni kubadilisha maisha ya vijana wenzangu. So usifanye kwa kutaka kumnyanyasa mtu eti ya kunyenyekea kufanya nini, hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kuibariki. Yeah.
I like that. Mbosso Khan, Shedere, what's up?
Shwari?
Kizazi sana, au sio? Wewe na Zuchu mna historia, naweza nikasema, na ni moja kati ya watu ambao umeplay part kubwa pia kwenye muziki wake, umeenda studio, umefanya vitu vingi sana.
Yeah. Yeah.
Usiku wa kesho tarehe 18 nadhani kwa mara ya kwanza pia mtaperform wimbo ambao upo kwenye EP yake.
Ndio.
Kitu gani special ambacho ungependa kushare na fans?
Unajua mara nyingi show inakuwa ni sehemu ya kusurprise watu, ila watarajie makubwa mazuri tumeandalia kwa ajili yao. Tumetumia muda mwingi kujiandaa. Hivi ninavyozungumza, hata tukitoka hapa nafikiri tutaelekea tena kwa ajili ya kujiandaa zaidi na zaidi. Kwa hiyo tuko vizuri sana.
Kweli kweli, au sio?
Kweli kweli.
That's nice.
Lava Lava, what's up?
Bite Gang.
Yo, Ninja Kung Fu Master.
Tuambie neno lako kuhusiana na siku ya kesho na issue ambayo tunaenda kuifanya Mlimani City kwa mdada wako mdogo wako Zuchu.
Mi nadhani kesho ni siku kubwa sana. Tuseme kwa kifupi tuseme ni siku kuu. Kwa hiyo kama uko sehemu yoyote unatusikia, unatuangalia, hakuna haja ya kulala nyumbani kesho. Tukutane Mlimani City, kinawaka.
Kinanuka na kinawaka.
Yes, yes, yes.
Twende kwa Queen Darleen. Neno lako kwa kuhusiana na siku ya kesho. I am Zuchu, asante na shukuru kwa mdogo wako. Nini watu wa expect kutoka kwako pia kama Queen Darleen?
Kwanza kabisa kiukweli pale kumejaa, mna taarifa hiyo eh?
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri Wasafi pia itatuonyesha live na shuhudia nyumbani na wengine ambao tutakuwepo tuko pale, basi vitapata kuonekana vitu ambavyo tumekuwa tumeviandaa kwa ajili ya show. Kwa hiyo nawatakia wa nyumbani watulie nyumbani, wasibadilishe station yoyote, waangalie Wasafi TV, na tuliokuwepo pale Mlimani City basi wakodoe macho yao kuangalia kila kitu kinachofanyika pale.
I like that.
Okay.
Zuchu, naona kama
Vanny Boy kwanza. Twende kwa Vanny Boy kwanza.
Zuchu, kama kuna point uliyotaka kuongezea, right?
Okay.
Dada Lendo alikuwa anasimamia mazoezi tangu mwanzo. Kwa hiyo mkae mkijua.
Oh.
Tangu mwanzo rehearsal zangu zinaanza, dada Lendo anasimamia.
Kizazi sana hiyo.
Vanny Boy, Rayvanny. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza pia toka siku ambayo ilitangazwa press pale Hyatt, Rayvanny hakuonekana. Timu ya wasanii wote wa WCB walikuwepo pale, lakini pia hata ukiangalia mtandao wako wa Instagram hakuna support kama ambayo wanaifanya wasanii wengine kuhusiana na hii event. Watu wakaanza kujiuliza Rayvanny yuko wapi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny na WCB? Why hamsupport Zuchu kwa namna moja ama nyingine kama ambavyo wasanii wenzie wanamsupport? What's wrong?
Kwanza kabla sijaenda mbali, mi niseme ni big fan sana wa Zuchu since day one, naye anajua, na most of the time wananicheki bana, hii naifanyaje, hii naifanyaje.
Hapa karibu.
Kuna mziki na kuna mziki wa mpinduko. So sasa naimba nyimbo zake za hawalawa, lakini sasa hivi Zuchu kuna mawe ambayo ameyatengeneza ambayo akitoka hapa mtu asijue kama ni Zuchu, na yeye anajua mimi nakuwa na part sehemu gani na participate vipi. Speaking about press, nilikuwa na interview na Apple Music, so nilishindwa kufika, na wimbo umekuwa namba 1 kwenye Apple Music Africa.
Congratulations for that.
Yeah, amaboko.
Yeah.
So mapambano kama Wasafi sasa hivi sasa imekuwa kwamba tunaenda mbali kwa sababu my brother Diamond Platnumz kashafanya vitu vingi. Na kwa mimi nafasi yangu saizi iliyopo kwenye mziki wa Afrika ni kwamba nimeanza kupata zile nafasi. So most of the time nataka niwe na focus. Yeye mwenyewe anajua, ananiambia mdogo wangu hapo ndo pakua macho na kuangaikia hizo nafasi. So ukiona sipo sehemu au kuna kitu hakijaendelea, basi jua kuna mkakati ambao team na familia inajua. Sio eti mivumbo siendi leo, sitokei. No. Lakini Funny Boy Wasafi for life, na kesho niko pale na suti 7. Get ready for me.
Oh yeah?
Oh yes.
Kizazi kabisa.
Zuchu, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa unaenda kukutana na mashabiki wako kuwashukuru baada ya kukupokea kwa miezi mitatu ambao umekuwepo kwenye game. Kumekuwa kuna vitu vingi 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 vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wana comment tofauti kwamba ni kama Zuchu anatengenezwa ili awafunike wasanii wengine, ni kama kuna watu wanatengenezwa kwa ajili ya kuwazima watu wengine. Wewe ukiwa kama mtoto wa kike ambao mara nyingi tumekuwa tunapiga kelele kwamba tunahitaji watoto wa kike waongezeke kwenye game, una kitu gani cha kuongea kuhusiana na hizo comments?
Yeah. Kwanza mi nataka wajue watu, mimi nimekuwa na dream ya kuimba tangu niko mtoto. Tangu napata akili yangu mi nataka kuimba. Na tangu enzi hizo mpaka nafika pale Wasafi naombewa nakaa miaka hiyo yote nilokaa, haikuwahi kuwa lengo nitoke ili nikamkandamize mtu yoyote. Mi natafuta tu riski, naonesha kipaji changu na mi natafuta nafasi yangu. I'm all here for girl power. I'm all here for collabos and working, na nimealika kila mtu siku hiyo. Ambao hawakufanikiwa kufika ni kwa sababu tu ya hudhuru za kikazi. Lakini I'm not here kwa ajili ya kumkandamiza fulani au uwepo wangu mimi sio ndo mtu mwingine asishine.
Yeah.
Hiyo sio lengo.
I like that.
Nice, nice.
Ya kizazi hiyo. So Diamond Platnumz, talking about show ya Zuchu kesho Mlimani City, story ambazo ziko chini chini zinadai kwamba kuna surprises kubwa nyingi ambazo watu zingine hawajazitegemea, lakini mimi nitakuja straight kwenye hii hapa.
Sawa.
Recently hivi karibuni imeonekana kumekuwa na mawasiliano mazuri kati ya wewe na mzazi mwenzako wa South Africa Zari the Boss Lady, na inaonekana kuna mkwanja umetopa hapo umeweka, kachukua Bentley mpya ya kizazi kichizi. Story ni kwamba pia naye atakuwepo kesho Mlimani City.
Tuombe Mwenyezi Mungu, kila kitu kinawezekana, na kama unavyojua siku ile ni kubwa sana. Nchi nzima jicho lote liko pale, sio tu Tanzania, lakini kila sehemu ambapo muziki wa Tanzania unafika na Wasafi inafika. So kila mtu anatamani kuwepo, kila mtu anapenda kuwepo kuja kumsupport Zuchu. So kila kitu kinawezekana, tusubiri kesho.
Oh yeah.
Wanasemaga anything can happen, so tusubiri kwa ajili ya surprise. Omi, ulikuwa kama una haraka sana hivi, alafu Bigi akakutuliza, kaambia easy Omi, easy. Kwa chochote kinaweza kutokea, cha msingi tu ni Watanzania wanunue zao tiketi, tukutane pale.
Maana red carpet pale, maana red carpet pale, unajua niko single sasa hivi. Kwa hiyo sijui napita pita na nani. Niko single.
Lakini inaweza kuwa moja kati ya surprise kesho.
Hata nilipofika hapa Vunja Bei nilivyoangalia nikajua kumbe Vunja Bei sio nguo tu, unaweza kupata mwanamke hapa. Nimestaajabu wallahi.
Kuna mbuga.
Lakini juzi before juzi kati Dodoma kuna moja kati ya appearance waliifanya pale Dodoma, na moja kati ya vitu ambavyo Diamond aliongea ni kwamba sasa hivi hataki tu mahusiano, anataka ndoa, na anatuambia yuko single sasa hivi.
Unaweza ukapata na mke hapa.
Sasa tunajiuliza hiyo ndoa vipi? Na yuko single.
Sasa unajua kitaratibu za dini yetu sisi, ukitaka kuoa sio tu ukae na mwanamke kwanza mzini afu ndo muoane, hapana. Unabaki kuwa single, afu ukitaka kuoa unapeleka barua, unachumbia, taratibu zinafuata kwa unakuwa umeoa. So inshallah niombeeni nipate mke mwema atakayenipenda, atakayewapenda mashabiki zangu, aipende Wasafi, lakini mwenye heri na mimi kupata pesa, sio tunaoana tena nafulia, itakuwa mambo gani?
Okay. Inshallah. Nyota.
Kizazi kabisa. So kama kuna chochote mnataka kushare kwa mafans real quick, then zoezi la kuuza ticket liendelee.
Cha mwisho mwisho kuhusiana na kesho, mimi ningeomba niseme kitu kimoja kabla wenzangu wajaingia hapa. Kiukweli sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kumwelekeza mambo yote mazuri yatakayomfaa Zuchu kwenye stage kesho. Ukitaja performer, ukitaja mtumbuizaji bora, ukitaja sio mtumbuizaji, watumbuizaji kwanza wanatokea Tanzania. Afrika nzima, yani hiyo Afrika nzima. Wakitaja tu watu wanao perform Inatokea Tanzania. Na maana Mungu atujalia vipaji vya kuweza kuimiliki stage vizuri. Ukiacha tu hivyo, ukizungumzia mziki wa taarab, mama yake ndio best performer. Yaani best performer kila tuzo alikuwa anashinda. Of course na mimi best performance sidanganye. Lakini table nzima iliyokaa hapa, dadangu Dalini watu wanamjua, ikifika stejini yeye ni anashambulia kweli kweli. Na vijana wenzangu tulikuwa hapa. Sasa tumejitahidi kumpa kila mtu hints tofauti tofauti, mimi kidogo changu Mbosso, Lavalava, Dadalin, Rayvanny, lakini pia Noel stylist. Mbona unajificha ficha Noel? Wawa. Amehakikisha kwamba mavazi yake atakayovaa pale ataacha kumbukumbu na alama. So kama atasaula kwangu atakumbuka la Mbosso, la Lavalava au la Dalini au la nani. So tunamwombea Mwenyezi Mungu au lakini tumejipanga vizuri na niko pale nasimamia kila upande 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 upande, ili kijana asiende kututia aibu. Soma kelele yote afu tena akatutia aibu pale wewe.
Yeah, kwa upande wa Zuchu labda neno lako la mwisho kuhusiana na siku ya kesho.